Wewe jini kujua. Leo ulikuwa wapi? Sijakuona toka asubuhi.
Nilikuwa kuna harakati ya mtu mweusi bibi.
Mtu mweusi? Aya. Na hiyo cheni umepata wapi?
Hii ni tunu bibi. Ni kutoka kwa Jani Fukara.
Mbona unanichanganya wewe? Hao Jani Fukara ni kina nani?
Hauwezi kuwajua. Hata hivyo bibi, wewe ni shoga ya Vinjino.
Vinjino hiyo kwio. Au unamaanisha nini na vitendawili vyako?
Umeiba misukule ya mwenzio. Mrudishie misukule yake.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Kwa hiyo sasa mimi ndo niende.
Ndio, nenda ndugu yangu kama nilivyokupanga, kwa sababu mimi pale siwezi kwenda kwa mpango huo. Kumbuka nishamdanganya Kakoso kwamba yeye amoe Feti. Sasa nikienda na mpango huo tena atatuna sisi wasaliti. Tilipu hii atatutengenywa viuno yule.
We baba, kweli unachokinena. Kweli kabisa unachokinena.
Na ninachokinena ndio hicho.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tulitafute jitu lingine tuliingize hapa kati mbwa.
Yes, excellent. Yaani wewe tulitafute zozola lolote ambalo sisi hatuna faida nao. Hata likichezea mikofi, sisi hatuna shida. Liende pale. Alafu kitu kingine. Yule bwana unaojifanya kuoa yule. Pale muoaji hakuna. Zile ni ngale zinamsukuma. Kwa vile nilivyomuona yule na vindevu vyake vile na kiuwalaza. Yule ndugu yangu kachanganyikiwa na lile semi linalokufa na bodi lake. Sasa lile Feti semi lile linakufa na bodi lake. Sura inazeeka, mwili unabaki vile vile mteke mteke.
Sema kweli unachokisema kwamba yule baba anaonekana tu ana upwiru upwiru. Na ndio maana hata alivyonipa mikono nikaona kabisa huyu kachoka kuchukua sheria mikononi.
Ndio wewe yule mikono viganja vinachoka na wewe Yule ana upwiru, kaona lile, kaona mshangazi yule ndo kaichanga.
ana sugu, ana upwiru.
Sasa yule naye awepo yule na kipara chake kile akapigwe mbawa kichwa.
Sara yuko wapi?
Mama Kabichi, kuna chakula tumekula, na tangu tulipokula hicho chakula hatuelewi kitu chochote kile kinachoendelea hapa. Sijui mwenzangu hapa.
Ni kweli kabisa. Toka tulipokula kile chakula tumepitiwa kabisa na hatujui kinachoendelea.
Chakula? Chakula gani hicho ambacho nyinyi mnasema hapa?
Mama Kabichi, kuna mtoto mdogo hivi umemtuma atuletee chakula. Tumekula na tangu tulipomaliza kula hicho chakula tumelala, hatujielewi chochote kile kinachoendelea.
Mtoto? Mtoto gani huyo? Na anatokea wapi? Na amepajuaje hapa?
Ni kweli, ni mtoto mdogo amekuja hapa. Ameleta wali, Nyama na maharage na mboga za majani. Ni mtoto mdogo hivi wa kike.
Shenzi wewe. Kwa hiyo kumbe maana yake wewe ndio unakujaga kuchukua mlango hapa kila siku unakuta umelegea. Unataka kufanya nini humu ndani? Alafu wewe mwasi, inaonekana nikikuangalia utanipanda kichwani wewe. Nishakuona.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Usifanye hivyo baba, tafadhali. Nakuomba unisikilize, nakuomba unipe nafasi nyingine ya mwisho babangu. Baba, mimi na wewe mbona ni marafiki sana babangu, lakini mbona hatusikilizani?
Rozi binti yangu, kwenye hili utanisamea rafiki yangu. Kwenye hili nimechoka kuishi maisha ya kibachela. Nyumba haina heshima. Ni kwa sababu wanasema nyumba ni mwanamke. Sina mke hapa. Kwa hiyo lazima nimlete mke ili nyumba iwe na heshima.
Lakini baba, mbona kama ni maamuzi ya kukurupuka sana babangu?
Unanichelewesha binti yangu, halafu unanichekesha sana. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunishauri kwamba nitafute mke nimlete hapa ili wewe uwe na mama. Lakini leo nimefanya maamuzi ya kumtafuta mke wa kuishi naye, wewe unakaa unapinga. Hivi unataka nini wewe? Sasa ni hivi, kama unaona hauwezi kuishi hapa na mama yako Feti, basi tafuta mahali pengine pa kuishi. Kwanza unanichelewesha, mshenga ananisubiri, acha mimi niende.
Baba, usinifanyie hivyo lakini.
Kia, kuna nini?
Nenda maliwate mara moja. Nahisi tumbo langu haliko sawa.
Uzaole, uzaole mwana Kanelia, kwa nini unafanya hivi? Subiri wakati wake ambao Mungu ameamua. Akiamua kumchukua, basi amchukue kwa wema. Usisubutu nafsi yako kuiruhusu ikafanya mauaji. Sijakufunza hivyo. Acha, ondoka haraka kabla mwenzio hajakukuta na asijue mapungufu yako. Uzaole.
Ndugu yangu. Ah, unachezea nini mimi wewe? Mimi kisha mwanangu nimeamua. Siogopi wala nini. Mimi siku yake nimeichukua, kila mtu anataka ukubwa ndugu yangu. Ah, mimi nacheleweshaga. Sijali lolote wala siogopi. Cha msingi tu hapa, sitaki mwanangu ajue kama mimi mama yake. Kwa sababu nina mambo bado nataka niyafanye kwanza. Ndio maana sitaki kabisa Rose ajue chochote kuhusu hili. Mimi niko makini bwana.